Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum au natawaffayannak fa ilaina marji'uhum thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alun. Katika aya hizi zilianzia katika aya ya 45. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo anasema, wa yauma nahshuruhum, na siku ambayo tutawakusanya viumbe, na hasa wale waliokuwa hawaamini siku ya Kiyama, hawaamini kufufuliwa na kulipwa, hawaamini pepo na moto. Allah tabaraka wa taala anaizungumza siku ya Kiyama namna itakavyokuwa kwao. Anasema wa yauma nahshuruhum, na siku ambayo tutawakusanya hao makafiri, ka'an lam yalbathu, watajiona umri wote waliokaa katika dunia, maisha yote walioishi katika dunia, vyeo vyote walivyoneemeka navyo katika dunia, na mali waliokuwa nayo katika dunia, wakiuona ukubwa wa siku ya Kiyama, wataona kaan lam yalbathu illa sa'atan minan nahari, kama kwamba wao katika dunia miaka 60 waliopata yenye neema, miaka 60 waliopata yenye madaraka, miaka 60 waliopata yenye vyeo mbalimbali, wataona kaan lam yalbathu, kama kwamba hawakukaa katika dunia illa sa'atan minan nahar, isipokuwa watahisi wamekaa muda mdogo katika muda wa mchana. Na siku hii ya Kiyama Allah tabaraka wa taala anasema yataarafuna bainahum, watakuwa wakijuana kwamba hapa nilipofika hakuna mwingine aliyosababisha isipokuwa ni fulani. Hapa nilipofika hakuna aliyosababisha hili kwangu isipokuwa ni fulani. Katika Suratul Ahzabi anasema subhanahu wa ta'ala, yauma tuqallabu wujuhuhum finnari, siku hiyo ambayo makafiri zitakuwa nyuso zao zikigeuzwa katika moto wa Jahannam, kama vile mtu anavyogeuza samaki wa kukaanga, na wao nyuso zao zitakuwa zikigeuzwa katika moto wa Jahannam. Yakuluna, makafiri hao watasema, ya laitana, e hilaki yetu, Au tunatamani katika maisha yetu ya dunia, ata'ana Allaha, tunatamani tungelimtii Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa ata'ana rasula, tunatamani katika maisha yetu ya dunia tungelimtii Bwana Mtume tukaishi kupitia miongozo yake aliyotuletea. Waqalu, wakati wakitakamia katika Jahannam, makafiri hao watasema rabbana, ewe Bwana wetu, ewe Mola wetu, sababu ya sisi leo kuwa hapa, inna ata'ana sadatana, sisi duniani tuliwatii viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii wakubwa wetu, hao ndio waliotufikisha hapa. Sababu ya kuwa sisi leo watu wa motoni, tulikuwa tukitekeleza piga tunapiga, tulikuwa yale yasiyofaa yakitoka kwa wakubwa zetu, sisi tulikuwa tunayatekeleza kwa kuzingatia kwamba wao ni kubwa zetu. Ndio watalalamika watu wa motoni wakati wakigeuzwa geuzwa nyuso zao katika Jahannam, watasema rabbana, ewe Bwana wetu, ata'ana, sisi tuliwatii tukatekeleza maagizo yetu, sadatana, mabosi wetu, viongozi wetu, wakubaraana, tuliwatii katika dunia wakubwa wetu, hawa wakubwa na viongozi wetu, faadhalluna sabila, ndio wao waliotufikisha hapa, ndio wao waliotupoteza tukaacha kuamini siku ya Kiyama, tukazembea kuandaa maandalizi ya kukutana na wewe, si wengine isipokuwa sadatana wa kubaraana. Tunachokuomba, kwa kuwa wewe unatambua hawa ndio waliotupoteza, rabbana atihim dhifaini minal adhabi, tunakuomba hawa adhabu yao iwe mara mbili zaidi yetu, wal'anuhum la'nan kabira, na hawa kama kuweka mbali na rehma zako, waweke mbali maradufu na rehma zako. Kwa hivyo aya hii inatufahamisha kwamba ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa viongozi wetu, ziko amri tunazozitekeleza kutoka kwa wakubwa zetu. Siku ya Kiyama amri hizo zitakuja kuwa majanga, ndio itakuwa sababu ya kuingia kwetu motoni, na tutakuja kulalamika. Lakini wakati huo hata kama tunalalamika, kutanufaisha nini kulalamika kwa wakati huo? Ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, wa yauma nahshuruhum, hawa wanaojifanya leo kuwa hawana adabu wakajiona kama duniani wamehamia, siku tutakayo wakusanya kwa ajili ya hisabu, ka'allam yalbathu, watajiona kama kwamba hawakukaa katika dunia, illa sa'atan minan nahari, isipokuwa muda mchache katika mchana. Tena yataarafuna bainahum, watatambuana wale waliokuwa wakitoa maagizo na wale waliokuwa wakitekeleza maagizo. Yataarafuna bainahum, watajuana baina yao ni hawa. Allah anasema kad khasira alladhina, kwa hakika wamekula khasara, alladhina, wale watu ambao kwamba kadhabu biliqai llahi, Wasioamini kuonana kwao na Allah tabaraka wa taala. Watu wote wasioamini kwamba kuna siku wataonana na Allah, Allah anasema watu hao wamekula hasara. Na watu hawa wasioamini kukutana na Allah, sio lazima waseme kwa midomo yao kwamba sisi hatuamini kukutana na Allah, bali anasema matendo yao. Matendo yao ndiyo yanasema kwamba wao hawaamini kukutana na Allah. Uislamu umekuja na kauli mbiu inayosema innamal mu'minuna ikhwa. Hii ni kauli mbiu imekuja nayo Uislamu. Ikitokea mtu kwa sababu ya dunia akamkataa Muislamu mwenzake, huyu mtu huyu haamini mkutano na Allah subhana, kwa sababu siku ya Kiyama lazima Allah akamuulize, mimi nilisema innamal mu'minuna ikhwa, fulani ulimkataa, ilikuwaje? Atakuja kuulizwa mtu. Hadithi ya Bwana Mtume inatueleza swimfani min ahli nari, yako makundi mawili ni ya motoni. Lam arahuma, haya makundi mimi sijayaona katika hizi zama zangu, hayapo. Lakini watakuja watu katika mikono yao watakuwa wakibeba bakora, kaadhinabil bakari, kama mikia ya ng'ombe. Mtume anasema yadhiribuna nnasa, watu hao watakuwa wanatumia bakora hizo kuwapiga watu dhulman. Mtume anasema wanatoka asubuhi wakiwa wameshaghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu na wanarudi nyumbani jioni wakiwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Hili kundi Mtume anasema sijaliona. Na watu wapo hao katika zama zetu, watu ambao wanatembea na mabakora, kazi yao kuwapiga watu dhulma. Wajielewe kwamba kama wanafanya hivyo kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, ndio watakao kuja kusema ata'ana sadatana wa kubaraana faadhalluna asabila. Kundi la pili ambalo Mtume amesema ni la motoni, anasema watakuja nisaun kasiyatun ariyatun, watakuja wanawake wenyewe waseme wamevaa, lakini kwa mujibu wa sheria wako uchi. Mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatil bukhti. Mtume anasema la yadkhulna aljannata, hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hawapati hata harfu ya pepo. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo kutoka iliko, la tujadu min masirati kadha wa kadha. Iko riwaya inapatikana mahala penye umbali wa miaka 500. Sasa watu ambao hawavai mavazi aliyoyaamrisha Allah, watu ambao watakuwa wanapiga watu kwa dhulma, hawa wote vitendo vyao vinatuambia kwamba wao hawaamini siku ya Kiyama. Hao lau wangeliamini siku ya Kiyama, vitendo hivyo wasingelikuwa navyo. Tunafahamiana? Kwa hivyo Allah anatuambia kad khasira alladhina kadhabu, kwa hakika wamekula hasara wale waliokadhibisha, wakasema uongo, wakasema si lolote si chochote, biliqai llahi, wanakanusha kwamba wao hawatakutana na Allah subhana. Aliyeumba anasema hao wamekula hasara.
Wa makanu muhtadina, na watu hao hawakuwa wenye kuongoka, hao hawakupata njia ya hidaya hao watu ambao watakuwa hawaishi na mafunzo ya Bwana Mtume, watu ambao watakuwa hawaishi na miongozo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao wamekula hasara. Hasara yenyewe ni hiyo, kwenda kulalamika, rabbana ata'ana sadatana wa kubaraana, tuliwatii viongozi wetu na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, ni wao waliotupoteza njia ya sawasawa. Wakati huo waseme rabbana au ya laitana, tunatamani ata'ana Allah wa ata'ana rasula, tungeliishi katika dunia tukiwa na taa ya Mwenyezi Mungu na taa ya mtume wake. Tayib, wa imma nuriyannaka, Mwenyezi Mungu anamkhutubu mtume wake, anamwambia wa imma nuriyannaka, twaweza tukakuonyesha Muhammadi baadhi alladhi naiduhum, baadhi ya adhabu ambazo tumekuwa tukiwaalikia makafiri wale wenye kwenda kinyume na amri zetu, tutawaadhibu hata hapa hapa duniani. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume, hili usiwe na shaka nalo, tunaweza tukakuonyesha ukiwa wewe bado uko hai, au natawafayannaka, au tukakutanguliza kukufisha kabla ya adhabu ambayo tumekuwa tukiwaalikia makafiri. Kwa vyovyote vile, fa ilaina marjiuhum, hawana pa kukimbilia hao, hawana usalama hao. Ilaina marjiuhum, marejeo yao ni kwetu sisi, anasema Allah tabaraka wa taala. Thumma Allahu, kisha isitoshe Mwenyezi Mungu shahidun, yeye anahudhuria, anakuwapo, anayajua ala ma yafaluna, yale yote watu wanayoyafanya. Hapa ndio kuna ile kaida tunayosema siku zote, almuraqaba, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahidun, yeye yupo, anahudhuria, anayaona, anayajua, ala ma yafaluna, yale yote viumbe wanayoyafanya. Kwa hivyo jielewe, jifahamu kwamba huna mahala utakapofanya jambo lolote liwe jambo lako hilo limefichikana katika ilmu za Allah. Uwe na uhakika kwamba huna utakapojificha, kwamba wewe utakalolifanya jambo hilo unalifanya katika hadhara ya Allah tabaraka wa taala. Elewa hivyo, Mungu mwenyewe anatangaza jambo la kwanza, fa ilaina marjiuhum, hawana pa kukimbilia watu, hawana pa kukimbilia watu. Rudi nyuma miaka 10, 15, kulitokea watu wakorofi sana, waliwadhalilisha wenzi wao, wakawafanyia yasiyofanyiwa mwanadamu kwa ajili ya dunia tu. Lakini leo wale waliowafanyia wenzao hayo, wengine wameondoka, aibu hata kusema namna walivyoondoka, kwa vile Allah asivyokuwa amefurahi. Dhulma na kejeli, bughdha na utovu wa nidhamu waliouonyesha, waliuonyesha kwa ajili ya dunia, badala yake dunia wameiacha, wameondoka wao. Na hata wale ambao walikuwa wao wanajitolea kufanya yasiyofaa Kwa ajili yao hawawakumbuki hata kwa dua wala kwa khitma. Ilaina marjiuhum, fanya watakavyofanya watu wajitambue kwamba siku moja watarejeshwa kwetu. Kama ndugu yangu unaamini hilo, kuwa na tahadhari katika maisha yako, kuwa na tahadhari katika matendo yako, kuwa na tahadhari katika maneno yako. Elewa kwamba siku moja utarejeshwa kwa Mola wako. Ili lielewe wakati wowote na mahala popote na kwa cheo chochote ulicho nacho. Elewa katika cheo hicho inawezekana Mungu akakujaalia ukafika kustafu, na inawezekana ukafa kabla hujastafu. Kwa hivyo ujue marjiuka ila Allah, na aliyetuumba agizo na wasia wake, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, katika maisha yenu yote ogopeni siku mtayorejeshwa kwa Allah. Hiyo siyo siku ya maskhara. Kama watu wanadhania nyimbo kalale pema peponi, kama watu wanadhania ikachukuliwa tambaa fulani likawekwa juu ya jeneza, akadhani labda lile tambaa ndio litakuwa muombezi wake, anajidanganya huyo. Ilaina marjiukum, cha kurudi na kwa Allah subhana, cha kurudi nacho kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameshatubainishia. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema walikulli ummatin rasulun, kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah katika dunia ameupelekea mjumbe. Imma anaweza akatubainishia au asitubainishie, lakini mwenyewe Allah anatuambia walikulli ummatin, kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah rasulun, kila umma Mwenyezi Mungu aliupelekea mjumbe wa kuufikishia maagizo yake, wa kuufikishia kanuni zake, wa kuufikishia sheria zake, namna gani waishi katika dunia. Kila umma ulipelekewa huyo mtume. Sasa siku ya Kiyama, fa idha jaa rasuluhum, watakapokuja, fa idha jaa rasuluhum, atakapokuja mtume wao, watu wa umma fulani, atakapokuja mtume wao kutoa ushahidi kwa umma aliyopelekewa, waliamini walikufuru, akitoa ushahidi huo, qudhiya bainahum, ndipo patakapohukumiwa baina ya hao viumbe bilqisti, na maamuzi yatakayotolewa siku hiyo yatakuwa maamuzi ya uadilifu, wa hum la yudhlamun, na hao viumbe hawatadhulumiwa. Mtume wao ndio atakayekuwa shahidi, na kwa maana hiyo mtume atatoa ushahidi, alafu watu wahukumiwe kwa yale walioyafanya, na watahukumiwa kwa uadilifu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatangaza katika aya nyingine, wanadhau lmawazina alqista, siku ya Kiyama tutaweka mizani ya uadilifu. Fala tudhilamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa, bali kila mmoja wetu atalipwa kulingana na yale aliyoyafanya.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.